Na mikopo pia ya kidijitali, na hapa tunavyoongea kuna mtu wetu ambaye anasema kitaalamu anaita ecosystem digital lending, kwamba sio lazima ufike, lakini unawekewa limit kwenye simu yako. Kwa hiyo tutastudy biashara yako, una supply kwa nani, kwa mwezi unapata kiasi gani, then tunakupa limit kwenye simu yako. Kwa hiyo kila ukihitaji labda let's say kwa mfano Bakhresa anauza bidhaa nyingi sana, na wewe pia una distribute bidhaa za Bakhresa. Kila mwezi unatumia milioni 300. Unaenda pale unaweka benki unakwenda. Kwa hiyo sisi tunakupa digital limit milioni 300, ambao kila ukitaka kununua bidhaa unakwenda kwenye app yako unachukua milioni 200 unaipeleka kwenye akaunti ya Bakhresa, na kule anaona kwamba kuna milioni 200 imeingia kwa fulani, anakupa mzigo. Ukiuza unalipa, haina riba, ni ina fee tu ndogo ambayo inakwenda maximum kwa mwezi mmoja. Changamoto kubwa ambayo imekuwa inasemwa hapo ni issue za security, kwamba zinatumia muda mrefu, kuna ukiritimba. Changamoto nyingine ni issue za riba, lakini pia issue zingine ni za upatikanaji wa dola. Na sisi tumeweza kuambia kwamba kwa sababu tuko kwenye nchi zaidi ya 6, dola kwetu ni rahisi kwa sababu tuna leverage, tunaweza tukaangalia ni wapi kuna dola, nchi nyingine inakuja kwetu. Lakini kikubwa pia sisi hapo sio tu kusikiliza matatizo, ni kutoa solution. Ndio maana nimesema matatizo mengi yaliongelewa ni mambo ya security, mortgage na nini. Kwa hiyo tumwambia kwamba tuna partners ambao wanaweza wakatoa insurance kama cover na wakapata mikopo yao bila kutegemea traditional security ambazo zimekuwa ni mortgage, debenture, zinachukua muda mrefu na kadhalika.
Tumefurahi kwamba kuna fursa zinaendelea kufunguka kwetu na tunafurahi taasisi zinavyoendelea kuongezeka na kujitanua kwenye eneo letu la Kariakoo. Sisi tunapata unafuu kwa sababu kuna kuwepo na ushindani. Kwa hiyo tumejifunza mengi, lakini tumewakaribisha pia sokoni kuja kukutana na wadau kwa karibu waweze kutoa elimu ambayo itawafikia watu wengi na tuweze kupata fursa hizo kama bima, mikopo na mambo ya dola na vitu vingine.